Mambo. Uko vizuri?
Poa, niko vizuri.
Naona umekuja kumsupport baba.
Nimekuja kuangalia ball.
Jana alikusindikiza Isamuyo.
Hajanisindikiza na wala mwenyewe sijaenda kwa sababu kule ni mbali. Alafu mtoto si bado mdogo.
Simba hawezi kumbeba.
Hawezi.
Vipi, umetazama mchezo wa mtani wako eh? Leo magoli 4 dhidi ya KMC kwa 1. Umetazama mpira wako ambao pia jana ulicheza dhidi ya JKT. Ukifanya comparison ya mechi zote mbili, unaona mabadiliko katika vikosi vyote viwili?
Simba na mabadiliko, kikosi chake kiko vizuri. Sababu Yanga nimeangalia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Kipindi cha mwisho ndo tumeona mpira umechezwa. Na Dube ndo yule yule kila siku anakosa. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba Yanga mwaka huu ndo ukaifananisha Yanga zilizopita za mwaka jana na mwaka juzi, vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo Dube hajabadilika.
Bado hajabadilika. Kwanza wana struggle kati pale, katikati kuondoka Aucho bado atateseka sana.
Ngoja tumuulize baba, unakubaliana na mama kwamba Dube ni yule yule hajabadilika na Aucho ameondoka mtateseka sana?
Dube wanamjua wenyewe. Wanaosema Dube ni mbovu ni watu wa Simba. Na sisi Aucho kuondoka, yani hamna sababu yote iliyobadilika. Sisi Aucho iko timu yake na wachezaji walikopo Yanga ni wazuri tu. Kwa hiyo Aucho hamna pengo. Kama mtu anapigwa 4 kuna pengo gani sasa? Yaani hali hii watu wanasema sisi tunacheza vibaya ama timu yetu bado. Pigwa mtu.
Mama anasema mmecheza hapa dakika za mwishoni sana.
Nisikilize nikwambie. Yaani hawa Simba si hata tukimfunga kwa kila style lazima alalamike. Huyu Simba anamsemaje KMC? Sisi tuko vizuri na kocha wetu huyu alikuwepo sasa hivi tuna uwezo wa kumpigia mtu hata goli 7. Mpaka tunapofika zamu yake anaweza kala 7-5.
Kwa Simba ale saba tena.
Huyu tukifika zamu yake goli 7 zipo naziona. Kwa hiyo mimi simshangai.
Yaani mashabiki wa Yanga hawataki kuongea mpira. Unatakiwa uongee mpira, usiongee ushabiki. Mimi naongea mpira. Mimi timu yangu ilikuwa mbovu, nilikuwa nasema kwamba Simba ni mbovu. Simba haina wachezaji wenye quality. Simba hawana kikosi kipana. Simba mwaka huu ni ina kikosi kipana. Wachezaji wao wote waliochukua ni wazuri. Anaoingia mzuri, anaotoka mzuri. Umeona? Ukiangalia upande wa mabeki Simba kasajili. Tulikuwa tunamtegemea Shamu, tulikuwa tunamtegemea Hamza. Sasa hivi Hamza mpaka nimesahau kama yani sijui kwanza kama huyu Hamza yupo.
Hatujui kama yupo.
Kimwangalia Nangu anaweza akamweka benchi Hamza, kitu vile tofauti. Nangu ndo ashakuwa ameshauika na yule ndo kikosi cha kwanza. Kimwangalia Shamu, umeona kazi anaoifanya. Kwa hiyo hawa Lushana ndo huyo usimzungumzie kabisa.
Rushine hapa. Unaweka pembeni kabisa.
Yaani huyo usimzungumze kabisa. Yule ni ana hatari. Kwa hiyo Simba hii na Simba mwaka jana vitu viwili tofauti. Simba hii na kikosi kipana.
Mjibu mama kwa fact.
Yaani sasa hivi nikwambie kitu kwamba anasema Simba yake na kikosi kipana. Labda kwa wengine, kwa sababu mimi kila nikiingia namfunga kwamba
Yaani umeona? Umeona? Hataki umeona?
Turudi nyuma hivi kidogo.
ukimaliza kumhoji afu njoo kwangu mimi.
Umeona?
Sababu mimi unanipa taa afu unakuja kwake.
Hataki kuongea nini? Mpira. Kwa sababu gani?
Ya ukimaliza kwake maliza.
Yaani shabiki wote wa Yanga. Shabiki wote wa Yanga ukimuuliza, mimi nimemfunga huyu mara ngapi? Ndio maneno yao. Hawataki kuongea mpira. Umenifunga ndio mara 6, lakini unaangalia na kikosi ulichokuwa unakifunga. Je, Simba alikuwepo na ubora? Je, Simba alikuwepo na kikosi kipana? Alikuwa na wachezaji wenye quality? Umeona? Ukisema kila media, kila mtu aongee eti mimi nimefunga mara ngapi? Kutufunga sisi sio shida. Sisi hivyo hivyo wanatufunga, lakini sisi ndio tuko nafasi ya 5 kimataifa kwenye ligi. Umeona? Hao wanatufunga kila siku, wako wapi? Sisi tunakubali kuwa washindi wa pili, lakini tunaenda klabu bingwa.
Lakini wanasema wanafunga lakini makombe anachukua wao pia.
Kuchukua makombe, hata sisi tunaweza tukachukua makombe ya kahawa tukaweka ndani. Kwani shida makombe? Si shida tu tuwe tuna timu nzuri tujulikane. Mpaka sasa hivi Simba kashajulikana. Hivyo shangai Kapombe anawekwa katika uloza wachezaji bora. Wewe ushangai hiyo? Ilitokea wapi?
Lakini Mzize naye anagombea goli bora.
Sawa, acha agombee. Ndio tu nataka niwaambie wazungumze mpira, wasizungumze kila siku kumfunga Simba. Huko kufungwa sisi sio shida zetu, kwani sisi tulikuwa tuwafungi? Tulikuwa tunawafunga. Haya, muoje na Yanga yake mbovu.
Hebu tuambie mchezo wa leo, mama amekwambia tukuoji.
Nimemalizana naye.
Tumemalizana naye. Amekukwaza.
Yaani kwamba unapomoji huyu nikija mimi unarudi huku.
Tulikuwa tunajibiana kwa fact.
Sio fact. Fact yani unamsikiliza na yule mwingine nondo zake zinakuaje. Yaani mimi unanipa kama kibwagizo.
1 2 3, ukifika 9 mimi niseme 10, unaanza tena. Unamaliza na huyo mama unakuja kwangu mimi.
Tumemaliza naye.
Umemaliza? Niulize.
Tuzungumzie mchezo wenu wa leo sasa.
Mchezo mzuri, tumeshinda goli 4. Yaani kama mtu tunashinda goli 4, tunaenda kuilaumu Yanga, tunailaumu vipi? Wakati yale ya kuwa tumeshinda 4. Yaani mchezo uchezwe vizuri, uchezwe, tumewazidi kila sehemu KMC, tumewafunga 4. Na sisi KMC sio story. Kuwafunga KMC tunawafunga sana. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba kwa kocha huyu kaja mgeni, watu watakuja kufungwa 5, 6, 7. Kwa hiyo timu zinazokuja mbele zozote sisi tunapiga.
Hivi unaamini kikosi cha leo kimepangwa na kocha mgeni ama mabegi?
Kuna Mabeli na kocha mgeni. Kocha kwanza ilikopo Blake hapa katikati. Kwa hiyo kocha anapokuja anaangalia kwanza katika TV timu inavyocheza na anajua wachezaji wote. Kwa hiyo anapokuwa mazoezini anamjua fulani anacheza namba ngapi, anacheza namba ngapi. Yeye anaweza kutoa ushauri, hata kama akipanga Mabeli anaweza kumwambia huyu mweke huku, huyu mweke huku. Tuanze na Shabalala, tuanze na Andambwile, anajua mwenyewe. Lakini mimi naamini kwamba kocha anajua anachokifanya, kama ameanza Mabeli, si Mabedi, lakini
KMC walisema kwamba kocha wenu mpya hawajui wachezaji wake, na kama akianza yeye kupanga hicho kikosi basi Young Africans anafunga.
yani KMC sasa hivi anatusemea sisi
Niliongea na Chukuchuku akasema kwamba hajui wachezaji wake.
kwamba kocha wetu sisi hajui. Sasa sisi tuwajibu nini sasa? Haya sawa.
Ndio ilikuwa ni kabla ya mechi.
Kwa hiyo ndo nini yani kwamba ndo akipanga Mabeli sio kocha.
Nachomaanisha ni kwamba kabla ya mechi walisema kocha wa Yanga mgeni afahamu kikosi chake. Leo tumemtafuta hatujampata.
Ndio angetufunga kwamba kocha wetu mgeni, ndio angetufunga. Sasa kama kocha wetu mgeni haijui KMC tumafunga 4. Je, kama tungekuwa tunaijua KMC zaidi, tungewafunga 20. Nyumbani kwako, uwanja wako unafungwa goli 4. Si aibu? Wanaishusha daraja hii KMC. Hii KMC bwana inashuka daraja.
Simu.
Hii KMC uwanja utaitwa Young Africans Sports Club. Labda nikwambie kitu. Ndio maana watu wanashindwa tu kuandika uwanja wa timu gani mpaka sasa hivi.
Lakini sio KMC.
Lakini bwana KMC ni halmashauri ya Kinondoni.
Wanamiliki timu yao.
Nikwambie kitu, huu sisi pia ni wa kwetu kwa sababu tunaulipia. Alafu uwanja ni wa serikali. Yaani KMC ni timu tu. Inachofuata sasa hivi hatuwezi kuzalilisha taifa. Hii KMC itaitwa Young Africans. Huu uwanja huu.
Sio watasema mnataka tena uwanja wao.
Uwanja wao vipi wafanye vizuri? Wanapigwa 4 nyumbani kwao. Huu uwanja utabidi uandikwe Yanga tu basi. Na uoni Simba ametokimbia hapa. Amehama ujue hapa. Kama Simba amehama hapa ameenda huko polini huko kwa Meja Samuyo polini huko.
Alipata mechi za usiku.
Amekimbia huko. Nauli milioni kufika mpaka Meja Samunyo. Amekimbia mjini. Uwanja wa kwetu sasa hivi tunaulipia tu, kwenye tunaandikishana tu kwamba zifungwe taa hapa nini na nini, Yanga African tunaweka. Kiongozi wetu sisi hashindi kutoa hata bilioni 7 10 kuchukua huu huko mjini.
Ongeeni taratibu atawatimu.
Yaani nikwambiaje, sisi kwa mwaka tunaweza kulipa hata bilioni 8 ili mradi uwe wa kwetu. Na serikali inataka hela, uwanja bora uitwe Yanga tu, Yanga pate hela kuliko tunaenda kucheza Zanzibar. Si bora tucheze hapa na uwanja uwe wetu.
Yanga Complex.
Hii ikiitwa Yanga Complex tunaonaje? Mdogo wake Ally Kamwe unaonaje?
Watakujibu.
Waniite wanijibu, lakini kwamba uwanja ni Yanga Complex. Unaona kama una dukuduku, sio zamu yako. Sio zamu yako aka nini? Sio zamu yako. Wala nioji wewe niulize swali nijidai, huu sio zamu yake. Umemaliza?
Mimi nimemaliza, nashukuru sana bwana.
Asante.